Hello. Ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea Nay wa Mitego hapa. Nay wa Mitego bwana ni msanii na ni rapa mzuri sana hapa nchini Tanzania. Na tunavyojua kwamba msanii ni kioo cha jamii. Nay wa Mitego ni msanii pekee ambaye lile neno limesadifu kwamba msanii ni kioo cha jamii. Nay wa Mitego amekuwa akizungumza mambo mengi sana kupitia mashairi yake, hususan yale maneno ambayo yanakuwa yanaipondea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Nay wa Mitego hayuko kwamba yuko sawa na mtu mmoja. Kwa hiyo Nay wa Mitego ukizingua anapita na wewe. Kwa hiyo hana ule urafiki. Kwa kuwa Nay wa Mitego anawasilisha wananchi nchini Tanzania, na pia Nay wa Mitego amekuwa akijiita rais wa kitaa. Ndio maana kwenye nyimbo zake huwa anaanza na neno rais, this is the president. Amekuwa akizungumzia sana hicho. Sasa tutaongea mengi kwa sababu tuko naye hapa, lakini kitu ambacho tunataka tufocus kuzungumza naye kwa siku ya leo ni kwamba katika mashairi yake Nay wa Mitego, kwa nini ameonyesha kuwa anaipondea sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan serikali ya CCM. Kwa hiyo kwa haraka haraka inaonyesha kwamba Nay wa Mitego yeye ni mtu ambaye yuko chama pinzani ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hilo liko wazi kwa sababu viongozi wote wa CCM, Nay wa Mitego, naomba hapo tusikilizane. Wewe mara nyingi sana, sio tu mara nyingi, nimekuwa zaidi ya haijawahi tokea kwamba wewe umemsifu kiongozi wa CCM. Wote wanaokuja ambao ni viongozi wa CCM umekuwa kinyume nao sana, tena sana. Tulikuwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli, pia nao ulikuwa naye kinyume, ndio maana kuna nyimbo nyingi sana ulitoa, mfano ule wimbo wa Wapo mpaka wakakukamata kwa kupeleka gerezani. Lakini sio huyo tu, hata kwa Kikwete pale kuna vitu vingi sana ambavyo mlikuwa mna focus mambo ya Richmond na nini. Mliimba nyimbo nyingi sana kutokana na yale ambayo yalikuwa yanatokea kipindi hicho. Lakini sina maneno mengi ya kuzungumza. Sasa tunataka tuzilishie kwamba Nay wa Mitego, wewe umesema hapa waziwazi kwamba wewe hupendi siasa, lakini tukiangalia umekuwa ukipondea sana serikali ya CCM na kuonesha kuunga mkono serikali na kuonesha kuunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa tunataka tuzilishie kwamba inakuwaje wewe usipende siasa kutokana na, lakini tukiangalia kwenye mashairi yako unaonesha kupenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa sababu sisi tunaweza tukasema kwamba wewe ni mwanachama wa Chadema. Sasa tunataka sasa hapo utuambie kwamba kwa nini upendi siasa na iweje usipende siasa?
Sipendi siasa kwa sababu mimi kwa sasa nina uwanja mpana kuliko mwanasiasa, na ndio maana hata walio kwenye mamlaka wanaogopa nyimbo zangu, kwa sababu mi nazungumza kama msanii. Nikiwa mwanasiasa nitazungumza kama mwanasiasa. Kuna watu watakuwa hawapendi labda chama changu nilichopo, yeye ana imani na chama kingine. Kwa hata nikiongea kitu sahihi, kuna wakati mwingine ataamua tu asielewe, kwa sababu mimi sio mtu wa chama chake. Lakini this time mimi ni mwanamuziki, nina uwanja mpana sana wa kusikilizwa, wa kueleweka, wa kuingia kwenye mioyo ya watu kuliko mwanasiasa.
Umekuwa ukiponda sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzungumza ukweli, na hatupingi kweli unakuwa unazungumza ukweli. Lakini tukikumbuka kwenye wimbo wako wa Alisema uliongea mambo mengi sana kuhusiana na uongozi unaofanywa na serikali ya CCM. Lakini kama wewe msanii ni kioo cha jamii, kutokana na yale ambayo unayazungumza, kwa nini kwa mfano kwenye wimbo wako wa Alisema waliusikiliza vizuri viongozi waliupokea, lakini hakuna hata kimoja kilichofanywa kazi?
Sometimes viongozi wetu wanakuwa hawako na watu sahihi ambao wanaweza kuwaambia ukweli. Kuna mwingine anasema anaona nikimwambia ukweli kesho nitakuwa sina kazi. Mimi nimetoa wimbo wa Alisema. Ni moja kati ya wimbo ambao nilipitia changamoto kubwa sana sana, na kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha marehemu JPM. Ilikuwa kuna wakati hawataki vitu viende kwenye media. Kwa nilikuwa naitwa polisi, nilikuwa naitwa BASATA. BASATA kwenyewe nilikuwa nakutana na polisi ndani. Ilifika time nikaambiwa kabisa, ukitaka kutoa wimbo inabidi upitie kwa kiongozi fulani. Kiongozi fulani ataupitisha sehemu fulani, alafu ndio tutakuruhusu utoe.
Naam, sawa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel ya Mzawa Media, umesikia kuna maneno hapa kazungumza Nay wa Mitego kwamba kuna kipindi ilifikia hatua viongozi wakamlimit kwenye nyimbo zake, wakamtaka ukitaka wimbo wako utoke lazima upitishe kwa kiongozi fulani. Umeona? Lakini viongozi wale wale waliokuwa wanawapondea katika chama cha CCM au katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wale wale ambao anatakiwa wimbo akiutunga aupitishe kwa wale. Si umemuelewa vizuri au sijamuelewa vizuri? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo sasa kama ilifikia hiyo hatua, basi kulikuwa na changamoto kubwa.
Pia nilifunguliwa pia kesi Central. Nilikuwa naenda kuripoti Central kila baada ya siku 3 au 4 kama sikosei. Kwa ni wimbo ambao uniletea changamoto sana hiyo. Nilikuwa najua mimi, timu yangu na familia yangu.
Na Nay wa Mitego, nadhani sio wewe tu unayepitia changamoto kutokana na yale ambayo unayafanya kwenye muziki wako. Nadhani hata familia yako pia inapitia magumu sana. Na kama wanapitia magumu, hawajawahi kukushauri labda uachane na muziki?
Familia yangu haiko tayari kwa sababu sio kitu chao. Hiki ni kitu changu. Na ndio maana hata nilipoanza kuimba muziki wao hawakuwa tayari. Hakuna mtu alinisupport. Kwa hiyo kinawatesa zaidi wao kuliko mimi ambaye nakamatwa na polisi, mara nimeitwa BASATA, mara nimefungiwa kuperform shows, mara changamoto ni nyingi. Mara sipewi show, kuna wakati nanyimwa vibali kama hivyo. Lakini mimi niko tayari, huwa napokea kila kinachokuja kwa sababu najua hii sio kazi rahisi.
Sasa kama familia yako haitaki, huoni kwamba ipo siku unaweza ukapata matatizo makubwa au unaweza ukapoteza maisha kabisa kutokana na muziki wako ambao umekuwa ukiwaponda watu ambao pia nawe hawakupendi? Kwa hiyo wanaweza wakaamua lolote wakakupoteza.
Kwa baada ya mimi kuanza kuimba, kuongeza design ya muziki mwingine kwenye muziki wangu ambao ni huu, kidogo kuna media zikawa zinarudi nyuma, hasa kwenye kupiga muziki wangu.
Sawa Mr. Nay, umepoteza show nyingi sana. Na hii ni kutokana na aina ya muziki wako unaoimba. Kutokana na muziki wako viongozi hawaupendi, na tunajua wasanii wengi mmekuwa mkipata pesa kupitia show mnapokuwa mnafanya show. Na pia wewe kutokana na aina ya muziki unaoimba haupendwi na viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na media nyingi sana hapa nchini Tanzania zimekuwa zimeingilia mambo ya kisiasa, zinasikiliza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasemaje. Hauoni kwamba wewe huwezi ukapata pesa sasa utakuwa unarudi nyuma kimaendeleo? Au wewe hili likoje? Kwa sababu tukiangalia show zako zimekuwa na changamoto. Hii ni kutokana na aina ya muziki wako, watu hawapendi, viongozi hawapendi muziki wako, ila Watanzania kiujumla wanapenda muziki wako. Kwa hiyo mimi naona muziki wako labda uwaga unauzia katika mitandao ya kijamii, sio kupitia shows, kwa sababu kama viongozi hawapendi aina ya muziki unaotoa, maana yake ni ngumu pia kukuruhusu au kukupa kibali ili uweze kutoa show. Au wewe unalionaje, likoje hili? Kwa sababu bado unaendelea na pia unanyimwa show. Tunaomba hapo pia utufafanue kwamba likoje kwa upande wako.
Shows, sitaki kuwa mnafiki. Mimi ukiona kwenye show sipo, maybe tumeshindwana bei, lakini sio kwa sababu labda ya design muziki ninaofanya. Chapa mwendo, bwaga manyanga, pesa ya Simba leo na bet kwa Yanga. Mimi kusema kweli kabisa nautegemea mtandao wa kijamii. Ya mitandao ya kijamii naitegemea. Lakini sio kwenye ku distribute muziki wangu, sio sehemu ya kwanza. Wimbo wangu mimi usipohiti mtandaoni sichanganyikiwi kabisa na siwazi. Mziki wangu nisiposikia mtaani akili huwa inaniruka. Kuna mashabiki wangu huku chini ambaye kwa siku kupata shilingi 2000 ni kibarua kikubwa sana, ambapo ni wengi na ndio mashabiki wangu. Kwa hiyo huyo kwa wiki anaweza kaingia mtandaoni mara hii mara moja. Sasa ili mziki wangu umfikie kwa wakati ni lazima mimi huku chini ni upush. Huyu ni mimi, Nay wa Mitego, peke yangu, bila msaada wa mtu yoyote. Sina ndugu serikalini, sina jamaa serikalini. Tena wengi wananichukia kwa sababu naongea ukweli, naongea vitu ambavyo labda vinatishia kuyumbisha ugari wao kwa wananchi huku chini. Sina mtu ninayemtegemea.
Ni mimi na Mungu wangu, mimi na Watanzania wenzangu, walala hoi wenzangu. Basi confidence yangu, kujiamini kwangu, maisha niliyopitia yamenifunza vingi.
Nay wa Mitego, wewe inaonyesha kwamba mziki wako haupendwi na viongozi kama tulivyoona awali kwamba mziki wako haupendwi na viongozi, ila unapendwa na Watanzania, na sio Watanzania tu, duniani kote. Kuna watu wengine kutoka nchi za nje, Kenya wanapenda pia na Malawi wanapenda sana aina ya mziki unaoimba, lakini viongozi hawapendi. Kutokana na kuwagusa viongozi, ipo siku watakuja wakukamate tu vizuri, kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya kitu wao wanakutunza. Kwa hiyo ipo siku watakuja kukamata, watakuja kukutafutia zari, watakukamata. Kwa hiyo utajikuta umeingia kwenye matatizo. Mimi naomba tu nikushauri, kama ingewezekana, kwa nini usibadilishe aina ya mziki ambao unaimba ili angalau ujiondoe na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza baadaye.
Uoga wako ndio umaskini